Penye mlango mkuu wa Huruma Online Media Studio. Makofi. Tunamwomba pia afunue jiwe la msingi na la ufunguzi.
La Huruma Online Media limebarikiwa na kuzinduliwa na Mhashamu Baba Askofu Mikaeli Msonganzila tarehe 18 mwezi wa 8 2024 katika mwaka wa 40 wa upadrisho wake.
Hongera baba. Baba, tunaomba ufungue mlango alafu sala ifuate. Saidie kufungua sasa.
Katika jina la Bwana aliyeumba mbingu.
Aliyeumba mbingu na dunia,
Bwana awe nanyi.
nawe rohoni mwako.
E Mungu Mwenyezi, uwe na watumishi wako wanaoanza kutumia nyumba hii ya Huruma Online Media, wakipiga magoti na kuomba kwa baraka yako. Wanapokaa na kufika hapa, wapate kimbilio kwako. Wanapotoka hapa, wafurahie ukarimu wako. Wanapoingia ndani yake, wafurahie kikamilifu urafiki wako, hadi wayafikie kwa furaha makao walioandaliwa ndani ya nyumba yako. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa katika Huruma Online Media sasa na hata milele.
Amina.
Amina.
Maji ya baraka, tunaomba mtaalamu aingie.
Pia kama kuna vipindi vile vya kwa ajili ya misa na ibada zile za kila wiki tunaweza tukafanyia hapa ndani tukiwa tuko live.
Ndio. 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 Okay.
Kwa hivyo
Tunafanyia hapa ndani au tunafanyia kule alafu hapa?
hapa
Okay.
Hapa na technician akiwa pale anaona kutakuwa na screen
akiwa pale,
Aha, ndio.
kule, tutafix kamera.
Okay.
Tutaanza na misa ya Jumapili ya kwanza, alafu na ibada ya saa 9 Ijumaa, na kuandaa labda podcast moja ambayo itakuwa ni ya video, tunakaa lakini kamera zinaonyesha, tunaweka kwenye YouTube channel.
Sawa. Sawa. Okay. Ndio. Okay.
kama unavyoona bado hatujakamilisha, ndo tuna maandalizi tunaendelea.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini tuseme Baba Askofu kwamba hii mic unazoziona na hizi telescopic arms ndizo the best katika professional market, ndizo zinazotumika sasa katika studio kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama hizi PSA Plus 1 Rode kutoka Australia, hizo ndizo zinashauriwa kufungwa kwenye nani. Studio chache sana, hata kwenye TV zile kubwa za Tanzania hawana hizi.
Okay. Ndio. Hawana kweli.
Pamoja na hii mixer ambayo ni very special, ni professional kwa ajili ya hizi maiki ambazo muongozaji akikaa hapa akibonyeza kwa mfano hizi, kuna vitu vilivyorekodiwa, kwa mfano jingle ya studio au kupiga makofi au vitu gani, yeye ana control kila kitu.
Au wakati mwingine labda tunataka kupumzika kwa ajili ya nani, tunabonyeza pale inaendelea, ila kuna mazungumzo mengine ambayo yanakuwa yanaendelea, yanakuwa offline, sio online.
Okay. Okay.
Na kila mmoja akikaa hapa bado anakuwa na headphones zake,
TRA hawakukukamua mzee?
bado hawajui.
Kurekodi kwaya kwa ajili ya nyimbo zetu,
Ah, ndio, ndio.
Au tunaweka pia zile screen za
lakini pia
Ndio.
vitambaa ambavyo kwa mfano unaweka masofa, unaweza mkakaa kama show fulani, then hicho kitambaa una remove hiyo color, unaweka labda landscape nyuma au kanisani kama unavyofanya.
Ndio. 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 Okay.
Ina uwezo huo. Bado haijakamilika, tunahitaji maboya mengi kutoka Dar es Salaam na carpet hapa chini.
Ndio, ndio. Ndio.
Hizi kwa ajili ya kuvua mambo.
Okay.
Na hiki.
Kwaya wanakuwa hapa kwa ajili kwa control na kufanya mambo yote kimixing, kila kitu.
Ya wao kule. Ndio, ndio. Aha.
Lakini pia upande wa pili ndio kama tulivyokuelezea kule kwamba wakati inafanyika live kule, huku ndio kwa ajili ya kucontrol mambo yote.
Ndio, ndio. Okay.
Kwamba sasa tunataka tuzime ili tufanye mazungumzo mengine na kupumzika kidogo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna mawasiliano ambayo tutakuwa tunayatengeneza kati atakayokuwa kule na huku ndani ili kuwasiliana tu.
Ndio. Ndio, ndio.
Watazamaji na wasikilizaji, hapa ni Huruma Online, tutawaletea kwenu vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika kituo chetu cha Huruma ya Mungu, ikiwemo ibada ya Ijumaa na Jumapili.
Tueleza askofu anahoji.
Karibuni sana. Ninaokaribisha kwa majina naitwa Sister Jennifer Mjale.
Karibuni Kiabakari